Let's cross over to Uasin Gishu County, where Chemutai Goin has an update.
Well, Trevor, we are at the Lemok Primary School polling station, which is in Kapsaret constituency, where polling started at the stipulated time at 6 in the morning, and the process has been going on smoothly. We've been able to witness members of the public coming in. Those that needed assistance have gotten the assistance they need to ensure that they can carry out their democratic right to elect the leaders they believe will steer the country forward. And for the local region, of course, the wards, the member of parliament, the county woman representative, and of course the governor, they also have a choice to make on who they feel is better placed, of course, to focus on the leadership of the region. But joining us now is Kapsaret Member of Parliament Oscar Sudi, who's also in the race seeking re-election, and just to tell us about how the process has been so far for him, and if you've also done monitoring for other regions where polling has been going on.
Asante sana. Nataka niseme ya kwamba niko hapa Lemok Primary School. Hapa ndio kituo changu cha kupiga kura, na kwanza nimefurahi sana, kuanzia asubuhi nimekuwa nikimonitor, naona watu wamejitokeza kwa wingi. Pia Kenya mzima, nimeona Kenya mzima watu wamejitokeza, nafikiri watafika 90 to 98% kulingana na turnout yenye tunaona katika taifa letu. Lakini cha muhimu sana ni ile tulipambana na kuanzia jana, tukiomba watu wapige kura kwa njia ya amani na warudi nyumbani kwao, waongoje kura ihesabuliwe ili mshindi atangazwe tukiwa peaceful vile tuko sasa. Na pia mnajua mambo ya siasa inakuwa na mambo mengi sana. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu jana tulikuwa na challenge kidogo hapo Uasin Gishu, na pia niliona kule Kiambu, niliona kule Murang'a, niliona kule kwa Sicily kulikuwa na ballots ilikuwa inatembezwa usiku. Lakini kwa sasa ninafurahi sana kwa sababu tumejaribu kuangalia across the country, kila mahali wanapiga kura kwa amani. Hayo maneno yametatuliwa na wananchi wenyewe, na kwa sababu hii nchi ni ya wananchi na sisi wote, ni vizuri wananchi wachukue hatua kwa yale mambo wanajua inawafaa, kwa sababu kila mtu ameuza sera zake. Tulifunga kampeni zetu tarehe 6 na wao wananchi walikuwa wameamua nani watapigia kura. So sisi kama viongozi tunaomba sana, mimi kwanza nikiwa kiongozi wa hapa Uasin Gishu, kiongozi wa hapa Eldoret, kiongozi wa Kapsaret na Bonde la Ufa hii, tunaomba amani sana, na hiyo ndio tumekuwa mahubiri yetu.
Labda mwisho kabisa kabla uondoke, wewe kama mmoja wa waniaji, una imani na tume ya IEBC kuwa itaendesha uchaguzi ambao utakuwa wa uhuru na haki?
Kulingana na vile mimi hii ni mara yangu ya 4 nikipiga kura, na nafikiri chairman wa IEBC na timu yake wamejaribu sana. I think tuwapatie 90%. Ni yale mambo kidogo kidogo kama ile ya Kakamega na Mombasa walikosa kutimiza vile inafaa, lakini so far so good. Na unajua wamejaribu sana namna yoyote. Nafikiri wale walikuwa wanajaribu kufanya ukora, nafikiri Chebukati amekanyaga chini na ameonyesha ya kwamba yeye ataenda na atafuata sheria ya Kenya, na vile vile koti zetu jana ilitusaidia pia ili wakatupilia mbali mambo ya manual, ndio wale wako na kura ya haki wapige, kwa sababu najua watu wengi wangejaza zile zingine zenye zimebaki, lakini sasa hii ni haki ya mwananchi. Yeah.
Asante sana. Well, that was the Kapsaret Member of Parliament, Oscar Sudi, talking about the process of polling in this particular constituency where he is one of the aspirants, and saying the process is smooth so far, and maintaining that call for peace, which we have seen sort of a cascade through all the leadership and cutting across the political divide. All those vying for different positions in Uasin Gishu County signed a pact committing to ensure that there is peace before, during and after the election. And that is the same message being reiterated, even as, of course, they call for 100% turnout. Every person that is an eligible voter must get out and exercise their democratic right. We are still cascading different parts of Uasin Gishu County as we bring you the updates. And pardon me for the fact that we are in a field somewhere. It's just that we had to look for network, and it's a bit problematic. Back to you in studio for the rest of the program.
Thanks, Chemutai. Your network is just fine. We could hear you loud and clear. Thank